Dear friends, welcome again to my channel. Is me Teacher D. Na leo ninaenda kushare na wanafunzi wa kidato cha sita jinsi ya kujibu mitihani ya kidato cha sita. Ninaenda kukuonesha mbinu sahihi za kujibu mtihani wa kidato cha sita. Na kupitia hizi secret au nitakachokuonesha hapa kitaenda kukusaidia kujua mwanafunzi anatakiwa ajibu vipi. Na nitakuonesha vitabu ambavyo vinaonesha wanafunzi waliojibu vizuri na wanafunzi ambao walishindwa kujibu vizuri. Kupitia hapo utapata kuona picha sahihi ya ni kipi ufanye utakapokuwa kwenye mtihani, ni mambo gani ambayo baraza wanayataka kipindi cha kujibu mtihani. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea channel hii, ni kuombe usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Naomba twende pamoja hatua kwa hatua, najua utafaidika na hii video. Kitu cha kwanza utaingia katika browser, utatumia browser yoyote. Kwa mfano mimi natumia hii Google Chrome. Utafungua hii Google Chrome, then hapo uta search NECTA, right? Uta search NECTA, uta search namna hii, na ili tuione katika muonekano ule mkubwa utabonyeza hizi 3 dots hapa juu. Ukibonyeza utakuja kwenye hii, katika hii desktop site utaweka tick, right? Kutokea hapo sasa utaweza kuiona kama vile unatumia kompyuta, na utazoom. Ukizoom utakuja katika home kabisa hii ya NECTA, utakliki NECTA hapa. Ukisha kliki hapa, maana yake umeingia katika ukurasa wa NECTA, na hapa ndipo tunaenda kuangalia vitu ambavyo baraza wanavielekeza. Huu ukurasa una vitu vingi sana ambavyo ukivitumia vizuri vinaweza vikakusaidia kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Utakuja katika hizi hapa top, hapa juu hapa njoo katika eneo pameandikwa BRN, utapa click BRN like that. Ukishapa click hapa pata kupeleka moja kwa moja katika huu ukurasa. Nafikiri unaweza kuona hapa pameandikwa performance item response analysis. Wewe utakuja utazoom, utasogea mpaka kwenye hii ambayo inakuhusu wewe, advance au hii unaiclick hapa. Ukiklik nafikiri unaona kuna mitihani inafunguka hapa, ndipo kuna zile takwimu za baada ya mtihani kufanyika, inaonesha wanafunzi waliofanya mtihani ulikuwa unataka nini, mwanafunzi aliyojibu swali la kwanza vizuri, mwanafunzi aliyojibu swali la pili vizuri, ni yupi alishindwa kufanya, ni vitu gani inabidi avifanye. Kupitia hapa, hii itakupa mwanga ukiwa kama mwanafunzi kujua mwezi wa tano wewe itabidi ujibuje maswali, right? Kwa hiyo utakliki, kwa mfano tutumie mtihani wa mwaka 2019, utakliki hii 2019, na nafikiri ukishai click 2019 inafungua masomo yote ambayo yapo katika syllabus, yani ambayo mwanafunzi anatakiwa ayasome, right? Na hapa hizi ukikliki mojawapo unaingia ku download, right? Ukikliki kwa mfano history, ukikliki general study au history au somo lolote ambalo unalijua unahitaji kujua linatakiwa lijibiwe vipi, vitu gani ambavyo baraza linataka ufanye, swali la kwanza inabidi ujibuje, uangalie mwanafunzi ambaye aliwahi kujibu vizuri. Sasa mimi nilisha click history, hii history nilisha click na nimesha ipeleka katika bar ya download. Kwa hiyo nitakuja hapa katika vistari vitatu na nitakuja katika hii download, right? Nikiclick download, nafikiri ushaona hili somo liko hapa history ambalo mimi nitaliclick like that. Nikiclick maana yake itanipeleka moja kwa moja katika PDF ili uweze kuona vitu vilivyoko ndani ya somo hili, na ni kwa masomo yote, right? Ni kwa masomo yote. Kwa mfano tukirudi hapa mwanzo kabisa, nafikiri unaona kwamba ni history ambayo inaonyesha candidate item response analysis report. Kwa hiyo hii ni ule uchambuzi ambao mwanafunzi ambao unachambua mwanafunzi alivyo respond maswali. Nafikiri hapo unaweza kuona kwamba kunaonesha kuanzia swali la kwanza history 1 inaonesha history 2. Kwa hiyo kwa somo la history mwanafunzi hapo unatakiwa ujifunze kwamba ni uone swali la kwanza question number 1 liliuliza vipi, baraza lilikuwa linahitaji mwanafunzi afanye nini, lakini mwanafunzi aliyofanya vizuri hilo swali alifanyaje, ni vitu gani alivizingatia, na mwanafunzi aliyoshindwa kufanya hivyo alifanya nini. Kupitia hapa itakupa mwanga na hatua kadhaa ambazo zitakusaidia kuweza kukabili maswali. Kwa mfano unaweza ukaona question number 1, analysis of the candidates response in each question. Umeona, huu ni uchambuzi wa mwanafunzi kwa response maswali. Question number 1 iliko hapo, unaweza kuona performance ya candidate ambaye alikuwa weak, ilikuwa average, ilikuwa good na zenyewe ziko namna hiyo. Alafu vile vile Ukija hapa utakuja kuambiwa hapa, nakwambia hapa exact number 1 is an example of a response from a candidate who perform relatively well in the question. Kwa hiyo ni mwanafunzi ambaye aliperform hilo swali namba 1, ambao nafikiri namba 1 swali question number 1 iliuliza this question was delivered from the topic of pre-colonial Africa. Umeona? Wanakuambia kabisa hili swali limetolewa katika topic ya pre-colonial African society. The candidate were expected to analyze the challenge of the pre-colonial African education. Kwa mwanafunzi alipewa hivyo. Mimi najua ukidownload hivi vitabu vitakuonesha vitu muhimu na vitakupa mwanga. Kwa sasa huyu hapa anakuambia ni mwanafunzi ambaye aliweza kujibu. Kwa hiyo kwanza hapa itakusaidia kuona je, essay inaandikwaje? Mpangilio wa essay unakaaje? Nikitaka kujibu essay inabidi nifuate misingi gani? Huyu ni mwanafunzi ambaye ameonesha jinsi ya kupanga maswali, jinsi ya kuweka. Unaona huyu ndio mwanafunzi ambaye amejitahidi kulijibu hilo swali. Umeona? Lakini ukija chini nakwambia hii ni sample of the response of candidate who provide irrelevant answer to this question. Huyu unaona huyu ni mwanafunzi ambaye alijibu vibaya hili swali. Alitoa majibu tofauti na vile ambavyo swali lilikuwa linataka. Kwa hiyo unaweza ukagundua je, huyu mwanafunzi alivyotoa majibu tofauti na swali lilivyokuwa anataka alitoaje? Na wewe ujiepushe na ujue namna ya kupangilia maswali. At the same time kwa maswali yote, swali la pili, swali la tatu na vitu vyote viko namna hiyo. Kwa hiyo utaona mwanafunzi alijibu vizuri, mwanafunzi alijibu vibaya, na wewe ujifunze namna ya kupanga. Hapa kwanza unajifunza namna ya kupangilia maswali, ni mambo gani ambayo ukiyafanya vizuri katika mtihani yatakuletea marks nzuri. Hii nilitarget ni kuoneshe kama mwanafunzi ambaye unakaribia kuingia katika mtihani wa kidato cha sita, ujaribu kudownload hizi points. Unachotakiwa kukifanya na kukumbusha tena, utaingia katika browser yoyote ambayo ukishaingia katika browser yoyote utaklik pale NECTA. Ukisearch NECTA, ukishatoka pale NECTA utaenda moja kwa moja katika ile BRN, Big Result Now, na katika Big Result Now pale utaklik ile link, itakupeleka moja kwa moja katika zile nafasi ambazo ndo tunazizungumzia. Nafikiri kwamba kuna kitu umekipata na nahisi itakutoa sehemu moja kwenda sehemu ambayo kimsingi utakuwa unajua namna ya kukabiliana na maswali, na kutokea hapa hutokuwa mgeni wa maswali. Thanks for watching my video. Is me Teacher D. Hapa kuna mifano ya swali la mtihani wa mwaka 2014, 17, 14 na 19. Form 4 ndio iko mingi, 12 mpaka 19. Kwa hiyo nahisi unaweza kupata picha halisi ambayo inaweza kukusaidia kujua ni namna gani ujibu maswali na namna gani uache. Kama umeenjoy na hii video au imekutoa mahala, umepata kitu ambacho labda ulikuwa ukijua au unahisi kuna mtu anaweza ikamsaidia, kama ni kijana wako, ndugu yako, hebu nikuombe usiache kusubscribe, kulike, lakini share kwa huyo mtu ili iweze kumsaidia. Lengo langu mimi ni kuhakikisha watu wanafanya vizuri katika masomo yao. Is me Teacher D. You are welcome. Ciao.